Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni wako Bishop Ezra ambaye natamani kuzungumza na wewe muda huu popote ulipo. Sijui shida unayopitia, lakini Roho Mtakatifu amenipaka mafuta niweze kuzungumza na wewe maneno ya Mungu, nikutie nguvu, nikutie moyo kupitia neno la Mungu nitakalozungumza pamoja na wewe muda huu. Neno hili linapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3 mstari wa kwanza na pili, ambayo inasema hivi: Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Amen. Katika usomi huu kuna maneno mawili ambayo nitamani kuzungumza na wewe. Neno la kwanza ni saa ya kusali. Kusali, kuomba. Lakini neno la pili ni kuhusiana na kiwete aliyekuwa anakaa pale hekaluni. Katika mfumo wa ibada za Agano Kale na hata katika Agano Jipya, Mungu aliwaweka makuhani watumishi wake ili waweze kunufaika kupitia sadaka zinazotoka katika mikono ya waumini. Na sadaka zile zilikuwa zinapokelewa madhabahuni na watumishi wa Mungu ndio walikuwa wakizipokea. Sasa kuna shida ilitokea katika kanisa hili hapa wakati wa mitume Petro na wenzake. Kunaonekana kiwete ambaye alikuwa analetwa muda ule wa kusali, ananyanyuliwa, analetwa, anakaa kwenye mlango wa hekalu. Kazi yake ilikuwa moja tu, ni kusubiri watu wanaokuja ibadani, yeye anawaomba pesa pale mlangoni. Kwa tafsiri nyepesi ni kwamba kiwete ndiye aliyenufaika kuliko watumishi waliokuwa madhabahuni, kwa sababu wanapokuja hekaluni wanamkuta tayari kiwete pale mlangoni, na kiwete anachukua sadaka. Kwa wanapoingia ibadani hawana tena sadaka ya kutoa, kwa sababu kuna kiwete aliyekuwa pale mlangoni ameshachukua yote. Katika maisha yetu ya kawaida kuna viwete wengi katika ulimwengu wa roho ambao hatuwaoni kwa namna ya mwilini, ambao wamekaa mbele ya milango yetu ya mafanikio. Kazi yao ni kuzuia mafanikio yasitufikie sisi. Yaani kiwete amekaa kwenye mlango wa ofisi yako, unafanya kazi lakini anapokea yeye. Kuna viwete wengi wamekuwa miiba katika maisha yetu ya kuishi katika jamii. Mambo mengi yamekwama kwa sababu yupo kiwete ambaye amesimama mbele ya mlango wa mafanikio yetu kuchota baraka zetu, kuchukua baraka zetu kutoka katika mikono ya watu ambao wangetufanikisha. Labda lete mfano mdogo ili uweze kunielewa. Kwa mfano, wewe ni binti umepata mchumba anataka kukuoa. Mchumba yule lengo lake ni kukuoa. Lakini kuna mtu mwingine anajitokeza, kiwete mwingine anajitokeza, anamdivert yule ambaye angekuoa. Unashangaa badala kukuoa wewe amekuchumbia wewe, mumekaa kwenye uchumba na wewe kwa muda mrefu, lakini wakati wa kuoa anaoa mwingine. Kuna kiwete aliyekuwa pale mbele kudivert, kukupishanisha na hatima yako. Maisha ya watu wengi yameharibika kwa ajili ya viwete Ndicho kilichomtokea yule mgonjwa pale birikani. Kila mwaka malaika anaposhuka kutibua kisima, maji yanapotibuliwa, viwete wanatangulia mle ndani wanapona, lakini yeye anakaa pale hapati uponyaji. Hadi alipokutana na Yesu, akamweleza Yesu shida yake. Yesu akamhurumia. Yesu akamponya bila kuingia katika kisima. Watu wengi tumekwamishwa na viwete. Maisha yetu yamekwama kwa sababu ya kiwete fulani ambaye anasimama kuzuia biashara yako, anasimama kuzuia mafanikio yako, anasimama kuzuia mahusiano yako na watu, anasimama kukuharibia ndoa yako. Ndoa nyingi zimeharibika, ndoa nyingi zimekufa sababu ya kiwete fulani ambaye amesimama kuzuia mawasiliano au mahusiano mazuri kati yako na mume wako. Watu wengi wameharibikiwa kimaisha kwa sababu ya kukutana na viwete, kiwete ambaye amesimama kwenye mlango wa mafanikio yako. Ndio pale ameenda kuweka kiti chake, ili kila ambaye angekutazama wewe kwa jicho la huruma atamtazama yeye kwanza, wewe unakuwa kwa nafasi ya pili. Ndipo watumishi wakafanya kikao, wakasema hapana, hatutafanikiwa kwa ajili ya kiwete. Kumfukuza italeta picha mbaya, kumpiga italeta picha mbaya. Tulicho nacho ndicho tutakachompatia. Biblia inasema kwamba ilikuwa mida ya saa 9 wakati Petro na Yohana wanakuja hekaluni, wanakuta kiwete alishawatangulia, yuko pale kuteka baraka zao. Sadaka ambazo zingeingia hekaluni zifanye maendeleo ya hekalu zinamalizikia kwa kiwete, zinaishia pale kwa kiwete. Ndio kuna beri ya pale ya mafanikio ya watu wote wanaoingia katika hekalu. Biblia inasema Petro alipomuona akamwambia, kiwete alipoona Petro na Yohana akataraji kupata pesa kwao, kama alivyozoea, kama ilivyo desturi yake. Petro alipomuona, Biblia inasema Petro akamkazia macho. Kiwete akanyosha mikono kama ilivyo desturi yake. Petro akamwambia, leo ndo mwisho wako kuomba. Leo ndo mwisho wako kuzuia watu wanaoleta sadaka kanisani. Petro akamwambia, mimi sina fedha wala dhahabu ya kukupatia, lakini nilicho nacho ndicho nitakachokupatia. Kwa jina la Yesu simama, utembee, ujishughulikie na wewe kama tunavyojishughulikia sisi wengine. Biblia inasema kwamba kiwete akasimama hapo hapo, vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Kiwete akawa mtu mzima. Kiwete akafunguliwa na hata hekalu likafunguliwa. Wale watu waliokuja kwenye ibada zingine zinazokuja walikuja hawakumkuta mzuiaji tena pale mlangoni, alikuwa ameshaondoka, nguvu za Mungu zimemtoa. Nataka nikuambie kuna kiwete amesababisha mateso ya maisha yako. Kuna kiwete amesimama kwenye huduma yako. Kila mara ukifanikiwa kuna kiwete anashusha chini. Ukitamani ukipata watu kwenye huduma ambao watakusupport katika utumishi, kuna kiwete anaenda kuwazuia, anawaambia maneno mabaya kuhusu wewe. Kwa hiyo badala waje kwako, wanaanza enda kwake yeye. Kazi ya kiwete ni kubadilisha marafiki watu wengine. Unaweza kuwa na rafiki yako ambaye mmeshibana, mmekaa naye muda mrefu, kiwete atamtoa ule rafiki kwako, atamgeuza na kuwa rafiki yake. Ukiona unakaa na mtu, unaishi na mtu, unakutana na mtu maishani mwako ambaye marafiki zako wote wanageuka marafiki zake yeye, alafu wanakuchukia wewe, huyu mtu ni kiwete. Kazi ya kiwete ni kukamata marafiki zako wote wakuchukie, wageuke marafiki zake. Kila kiwete aliyesimama kwenye mlango wa mafanikio yako, iwe kwenye uchumba, iwe kwenye kazi, iwe kwenye biashara, iwe kwenye huduma, iwe kwenye ndoa, iwe kwa watoto wako, kiwete na kuchonganisha na watoto wako mpaka watoto uliowazaa wanakuchukia, au mzazi anachukia watoto wake kwa sababu kuna kiwete pale. Iko kazi yake ni kubadilisha marafiki. Yani marafiki zangu wanageuka na kuwa marafiki zake, alafu wale marafiki zangu wananichukia mimi kwa ajili ya yule kiwete. Nataka nikwambie, sina fedha wala dhahabu ya kukupatia, Lakini nilicho nacho ndicho nitakachokupatia. Kwa jina la Yesu, kila kiwete aliyesimama kwenye maisha yako aondoke, aondoke katika Yesu Kristo aliye hai. Mpendwa unanitazama, usiogope. Tunaye Mungu. Tuna Mungu anayetupigania. Tuna Mungu anayetupigania. Tuna Mungu anayetushindia. Tuna Mungu aliye upande wetu. Biblia inasema Bwana akiwa upande wetu hakuna atakayekuwa juu yetu. Haijalishi ni viwete wangapi wamesimama kupigana na maisha yako, kuzuia watu wasikusogelee. Zamani ulikuwa unapata wageni wanakutembelea, munacheka, munafurahi, lakini tangia kiwete alisimama kwenye maisha yako, watu wote ni kama vile wanakukimbia. Sasa unajikuta wale wote ambao mlikuwa mnaongea nao basi wote wamekuhama, wanakuwa marafiki za kiwete. Nataka nikwambie usiogope. Kila rafiki yako aliyekimbia Mungu atakurudishia. Pesa ambazo zimekukimbia Mungu atazirejesha. Mahusiano katika ndoa yako ambayo yameharibika, Mungu atayarejesha. Ndoa yako imevunjika kwa ajili ya kiwete. Kiwete amesimama kuvunja uchumba wako, kuvunja ndoa yako. Mume alikuwa anakuja kwako, mume haji tena kwako, anaanza enda kwa kiwete. Nataka nikwambie usiogope. Bwana yuko pamoja nawe. Mungu hatakuacha, Mungu hatakupungukia. Wewe omba tu. Biblia inasema ilikuwa saa 9 muda wa kuomba. Petro akasema leo ni mwisho wa kiwete kuzuia watu kuingia kanisani. Hatuna fedha wala dhahabu ya kupatia kiwete, lakini tulicho nacho ndicho tutakachokupatia. Kwa jina la Yesu, kiwete simama. Kiwete aliondoka. Na mimi nakuambia siku ya leo kwamba kila kiwete aliyesimama kwenye maisha yako, Yesu anamuondoa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu.